Jopo la mawakili sita katika kesi namba 27 ya mwaka 2021 ya uhujumu uchumi na utakatishaji fedha inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya na wenzake sita wameomba kutopokelewa kwa kielelezo cha nyaraka ya kadi ya makabidhiano ya gari cha shahidi namba 12 ambaye ni mfanyabiashara wa magari jijini Dar es Salaam Sabri Sharif. Kielelezo hicho ambacho ni kadi ya makabidhiano ya gari kutoka kwa Olcom kwenda kwa jina la Sabaya kimepingwa kwa kuwa kilikuwa tofauti kwa tarehe aliyoisema mahakamani hapo na tarehe iliyokuwa ikionyeshwa kwenye kadi hiyo. Katika ushahidi wake, shahidi wa 12 ambaye ni mfanyabiashara wa magari Sabri Sharifu alisema mnamo tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2021 majira ya saa 6 mchana alipigiwa simu afike TAKUKURU, ambapo alipofika alielezwa kwa nini ameitwa hapo na kuambiwa aeleze yeye na Sabaya wamefanya kitu gani, ambapo yeye alijibu alifanya biashara ya gari aina ya Land Cruiser ambayo waliifanya tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2021. Shahidi huyo alisema gari hiyo aliyomuuzia Sabaya alikuwa ameinunua kwa kampuni inaitwa Olcom, na kabla ya kumuuzia Sabaya alikuwa amemuuzia Philip Njombe ambaye walikubaliana shilingi milioni 90, ambapo Philip alishindwa kuimaliza na kumpatia milioni 70 na kubakisha shilingi milioni 20, na baada ya kushindwa kuimaliza Philip alianza kuitangaza katika mitandao ya kijamii ikiwamo Instagram na kupitia dalali. Shahidi huyo ameendelea kuiambia mahakama kuwa kupitia dalali julikana kwa jina la Richard aliweza kumuuliza kama hilo gari analiuza, ambapo yeye alimjibu kuwa alishaliuza na Richard akamwambia aongee na Sabaya, na alipoongea naye alimweleza ukweli kuwa alishaliuza, lakini bado alikuwa akidai balance ya shilingi milioni 20 kwa kuwa alikuwa amelipwa milioni 70 badala ya 90. Ndipo Sabaya aliposema amelipenda hilo gari, hivyo waweze kuonana kesho yake akiwa na vielelezo kuwa kweli anamdai Philip ili waweze kufanya biashara. Shahidi huyo alisema mnamo tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2021 aliweza kukutana na Sabaya katika maeneo ya Black Hood Apartment iliyopo wilayani Kinondoni mkoani Dar es Salaam, na alikuwa na Sylvester ambaye alijitambulisha kuwa msaidizi wake, Richard ambaye ni dalali, Antonio ambaye ni dereva na mtu mwingine ambaye hapo mahakamani alimtambua kwa sura na kusema kwa jina hamtambui, pamoja na watu wengine wakiwemo wanawake pamoja na wanaume. Shahidi huyo amesema baada ya hapo Sabaya alizikagua zile nyaraka na kisha akaomba akaunti namba ya Philip ili aweze kumwekea pesa yake, na yeye alitoa akaunti namba yake, na wakati mchakato wa kulipana unaendelea, Sabaya alimuita mwanasheria wake ili aweze kuthibitisha kama yeye na Sabaya wameuziana gari. Baada ya muda alitoka Sabaya, Sylvester pamoja na Antonio wakiwa wanakwenda kumwekea pesa Philip katika akaunti yake, na baada ya muda wa masaa mawili bwana Antonio alimtumia slipu iliyoonyesha imeingia pesa kwa Philip kupitia benki ya CRDB, na yeye alichukua slipu hiyo akamtumia Philip ili kujihakikishia kama ni kweli pesa imeingia, ambapo Philip alikiri kuwa amezipata. Na baada ya muda Sabaya alifika akiwa na fedha keshi, ambapo alichukua kiasi akampatia dalali na kisha yeye pia akalipwa. Shahidi huyo alieleza mahakama kuwa alipomaliza Sabaya alimuomba wapige picha pamoja naye ikiwa ni kumbukumbu ili kama uthibitisho endapo kutatokea jambo lolote, ambapo shahidi huyo alisema walipiga picha yeye na Sabaya. Walipomaliza hapo, wakati anataka kuondoka, alimwomba Sabaya ampe mtu ili aweze kumtoa katika maeneo yale, kwa kuwa wakati anakabidhiwa fedha kulikuwa na watu wengi walioshuhudia, na alipokuwa akiingia katika eneo la sitting room aliweza kuona silaha, kitu kilichomfanya kupata wasiwasi wa kuondoka mwenyewe, na Sabaya alimpa mtu wa kumpeleka na kukwenda. Mbele ya mahakama ya hakimu mkazi Arusha, shahidi huyo alionyeshwa mkataba wa alionunulia gari kutoka kwa Olcom na kumuuzia Sabaya. Alikiri kuufahamu na kuiomba mahakama kuvipokea kama kielelezo namba 1 cha ushahidi wake. Na mawakili upande wa tetezi hawakupinga kupokelewa kwa kielelezo hicho. Kisha shahidi huyo alieleza mahakama kuwa kwa kuwa Sabaya alikuwa hajamaliza kumlipa fedha, hivyo kadi ya gari ilipothibitishwa mnamo tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2021, alimpigia simu Sylvester Ili aweze kumwambia afike kuchukua kadi ya gari kwa Musa kwa kuwa imeshamalizika, ambapo mwanzo ilikuwa kwa jina la mmiliki ambaye alimuuzia yeye gari Oilcom na kubadilisha kuwa mmiliki Sabaya, ambapo Sylvester hakupatikana, ndipo alipoamua kumtumia Antonio ambaye ni dereva wa Sabaya kuwa afike akachukue kadi ya gari kwa Musa ambaye naye hakuonyesha jitihada za kufika, na kisha alimtumia picha ya kadi ya gari hiyo Sabaya, naye hakusema chochote. Shahidi huyo aliiambia mahakama baada ya muda kupita wakiwa Dodoma aliweza kukutana na Sabaya akiwa na Sylvester na akamkumbusha kuwa kadi yake ilishatoka, na Sabaya alisema Sylvester atafika kuichukua, na hapo hakuweza kuonana nao mpaka alipoonana nao mahakamani hapo. Kisha shahidi huyo akaomba kupokelewa kwa kielelezo cha kadi ya gari kilichoonyesha mmiliki ni Sabaya kama kielelezo chake cha pili, ambapo kabla ya mahakama kukipokea mawakili wa upande wa tetezi waliomba kukipitia, na baada ya kukipitia mawakili hao wasomi wakiwakilishwa na wakili Sylvester Kahunduka walipinga kupokelewa kwa kielelezo hicho kwa kuwa shahidi alisema atakitambua kwa kuwa kilitoka tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2021, na katika kielelezo hicho kumeonyesha tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2021 na hajaonyesha mahakama hiyo tarehe husika na nyaraka hiyo. Hivyo wamesema shahidi hajaitambua nyaraka aliyokuwa anaiongelea kwa kuwa ni tofauti kabisa na tarehe ya kadi hiyo, hawajui kama ameletewa yenyewe au sio, hivyo wanaomba kisipokelewe. Kwa upande wake, wakili wa upande wa utetezi Gwemelo aliongeza kwa kusema kuwa shahidi huyo akiwa chini ya kiapo aliweza kuitaja hiyo tarehe, hivyo wenyewe wanahitaji tarehe aliyoitaja na sio hiyo walioonyeshwa yenye tarehe tofauti. Hakimu anayesikiliza kesi hiyo Dr. Patricia Kisinda ameahirisha kesi hiyo mpaka Disemba 15 ambapo atafika kutoa maamuzi ya mahakama, na washtakiwa wote wamerudishwa rumande kutokana na kesi hiyo kutokuwa na dhamana.